Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel, popote pale ambapo unatufuatilia, karibu nikusogezea zile dondoo mbalimbali za kimataifa ambazo zinaendelea kuhappen kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na Kanye awatolea uvivu Adidas kunufaika na ubunifu wake. Kanye West ametoa kauli kali akieleza changamoto alizokumbana nazo wakati wa ushirikiano wake na kampuni ya Adidas pamoja na mafanikio makubwa aliyopata kupitia nembo yake ya Yeezy. Kwa mujibu wa Kanye, alipata matatizo mengi kutokana na hatua za Adidas ambazo zilionekana kuzuia maendeleo ya kibiashara yake ambayo amekuwa akifanya. Alidai kuwa mtu akitafuta Yeezy.com kwenye Google, tovuti ya Adidas inatokea kabla ya tovuti ya Yeezy. Wajumbe wa Adidas, acheni kufanya hivyo, ushirikiano wetu umekwisha, Kanye aliandika akionyesha hasira zake kupitia ile ambalo lilikuwa likiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Yaani kama vile Kanye anasema kwamba watu wake ambao walikuwa wakitafuta zile brandi zake za Yeezy kupitia mtandao wa Google kwa kusearch Yeezy.com bwana, badala ije Yeezy inakuja Adidas. So jamaa amewataka bwana wale ambao wanasimamia hizi mbishe hizi mambo waachane na hizo mambo, kwa sababu yeye na Adidas walishamalizana kitambo kinoma noma. Kanye alisisitiza kuwa alikuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio ya Adidas, lakini mambo yalibadilika walipozuia akaunti zake za kifedha. Hata hivyo, alieleza kuwa kwa sasa amesimama imara na ameanza upya. Nilifanya kazi nzuri sana kwa ajili yenu, lakini kwa sababu nilisimama kwa ajili ya haki yangu, mlijaribu kunitisha na kuninyanyasa, alisema Kanye West. Pamoja na hayo, Kanye alieleza jinsi alivyoendelea na mafanikio kupitia Yeezy, tovuti yake ambayo inakwenda kwa Yeezy.com. Ilipata mapato ya dola milioni 100 mwaka uliopita licha ya kuwa hewani kwa miezi 6 pekee. Pia alieleza kuwa aliamua kuuza viatu vya Yeezy kwa bei ya dola 20 kwa njia ya kupunguza gharama zisizo za lazima. Kanye hakusita kuwakosoa wale waliodhani hawawezi kufanya mambo makubwa bila msaada wa kampuni kubwa. Watu walitaka kuniaminisha kwamba siwezi kufanya hili peke yangu. Tumefanikiwa kuuza zaidi ya milioni 1 ya bidhaa na nimekuwa nikifanya kazi mitindo mipya 10 kwa miaka 2 iliyopita, aliandika kwa kujiamini. Aliongeza kuwa nembo ya Yeezy ni kwa ajili ya watu na haitumiki kama jukwaa la wengine kujinufaisha. Hakuna tena marafiki wa bandia wanaotumia jina langu kwa faida zao, ni Yeezy juu ya kila kitu, alihitimisha kwa msisitizo. Kwa maoni yake, Kanye anatarajia kuendelea kuvuruga sekta ya mitindo huku akibakia kuwa mmoja wa wabunifu wenye ushawishi mkubwa ulimwenguni. Yo ebana, hii ni kwa upande wa Kanye West ambapo mwanangu ameamua kuwatolea uvivu kampuni ya Adidas, ambapo licha ya kumalizana nao kimkataba, lakini wauni ni kama vile wameendelea kumwekea figisu kupitia ile biashara yake ambayo mnyama anaifanya kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu jamaa amenyoosha maelezo na kudai kwamba hakuna namna watumiaji wake ambao wanafuatilia ile Yeezy Company, so wakisearch kupitia tovuti ya Google Yeezy.com, badala ije Yeezy yenye brand ya Yeezy inakuja Adidas, kitu ambacho jamaa ameonyesha kukerekwa nacho na kuandikia ujumbe wa wazi kupitia public ambao ni moja kwa moja umewalenga kampuni ya Adidas ambao back in the days tunafahamu walikuwa akifanya kazi na Kanye West katika ule upande wa kifashion, ule upande wa uvaaji, upoaji, lakini kuna mambo ambayo aliingia hapa katikati. Utakumbuka kuna kipindi ambapo Kanye West alileta mambo ya kiwana harakati kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ile t-shirt lake ambayo alisha kulivaga back in the days kuhusiana na no mara European sijui nini, mambo kibao kama hiyo hapo, kitu ambacho kilitafsiriwa kwamba ni ubaguzi wa rangi kwa Waafrika. So makampuni mbalimbali ni kama vile akaamua ku move on, kuacha kufanya biashara na Kanye West. Moja ya kampuni ilikuwa ni Adidas, so ambao aliamua ku move on na kuona kama jamaa atatuchafua kutokana na hizi mbanga ambazo anazifanya. So Kanye West baada ya Adidas ku move on akaamua sasa kusimama na kampuni yake ya Yeezy ambayo sasa hivi bwana amekuja kueleza jinsi gani ambavyo imemletea positive impact. Also kuna positive impact, lakini Zile some obstacles zimekuwa zikiendelea kujitokeza kutoka kwa Adidas, ambapo anadai kwamba kuna obstacles ambazo wanaziweka, yani kuna reli fulani hivi ambao wanaiweka baina yake na watumiaji wake. So amewataka bana, acheni hizi mbanga kwa sababu tushamalizana kitambo. It's poppin'! Bana, hiyo hapa ni Gangana Info Channel, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii tukujuze yale machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kwa hapa ni kinoma noma. Anywhere yo tunakuwa tuna safiri kuhakikisha kwamba tunakusogezea yale mataarifa kwa uhakika zaidi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.